Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze moja kati ya story bwana, kutokana na hii video ambayo inasambaa mitandaoni. Zuchu.
Mrembo wetu huyu kutoka WCB.
Aise bwana Zuchu, sijui hapa alikuwa ameshakula nini. Msemo wako watu wanaenda pale wanapiga menyu kwanza yani.
Kwa amesha, alafu Zuchu nakwambia yeye, mimi bana kitu ambacho mjui sinywi pombe, sivuti sigara. Kwa hapo ilikuwa ni mzuka hatari. Yaani unajua jana kiwa alikuwa na vibe sana watu. Walikuwa na vibe. Kwa hapa hajanywa pombe wala hajavuta sigara. Yeye anakwambia vitu situmii. Kwa hapo ilikuwa ni vibe moja la hatari. Yaani kwa alikuwa ameshiba, alikuwa ameshakula.
Ile ameshiba.
Pale ilikuwa ni hatari. Jana hapo masuala ya kuchukua kupewa nyama hata kwenye ndoo peke yako. Kawaida kabisa jana. Unajua hapa ilikuwa ni wote wana pesa wale, wanatishiana utajiri. Kati ya mimi na wao nani ana pesa? Bana, bahati mbaya sometimes ukasema Mondi alishindwa kwa sababu wao walikuwa ni wengi afu alikuwa peke yake.
Monde aliagiza begi la madora.
Asi ndo yani Diamond kupata support. Unajua hata wenzake wale kina Lava Lava wamekata kazi ni kuimba tu. Dangote baba lao. Sasa wale wangetoa pesa wote wale. Unajua Diamond ana vijana wengi. Lakini hakuonekana mwingine ambaye kidogo nilikuwa namtegemea awepo pale, jamaa kuwepo bana.
Nani huyo nimtegemea?
Nani Lava Lava na nani Rayvanny.
Rayvanny.
Rayvanny hakuonekana.
Rayvanny kwenye ile party bwana hakuonekana. Sijui Rayvanny kwa nini ajitengetenga sana.
Yaani nashindwa kuelewa kwa sababu Rayvanny kidogo pale ndio ukasema kidogo ni mtu ambaye kidogo ana pesa na yeye angeweza kutoa chochote pale, yani kumsupport brother wao ni apate mzuka. Sasa kina Lava Lava labda hata na Mbosso angekuwepo, lakini maskini Mbosso alikuwa Tanga kwenye show. Wengine wote kama wamemwachia Diamond tu.
Au Lavalava kwa vile hajatoa muziki siku nyingi unakuta pesa hana eti.
Sidhani na maana yeye kwa muziki ukizima na pesa inakata. Hana pesa hata account.
Amna, ila Lavalava pia alitoa.
Alitoa kiasi.
Alitoa yani, ila lakini walikuwa wewe unachomaanisha ni kwamba walikuwa wanatakiwa washirikiane.
Washirikiane. Unacheki jamaa walivyoshinda kesi. Hao washikaji wa kina Msinzwa.
Mashemeji.
Mashemeji walikuwa akiitwa fulani anaenda kutoa pesa kweli. Akiitwa mwingine yani si mjomba si nini si nani wanatoa pesa, yani wana ushirikiano. Sasa hawa ilikuwa ni mtu anafika elfu 50 afu anapotezea hapo muda anarusha. Vipi shilingi ngapi zimefika ngapi hizo, anarusha tena elfu 50 mara tano tu zinakuwa zimekata. Lakini Mondi alisimama kama peke yake.
Yeah, angeshirikiana na wenzake nini, wakamwaga pale mahela ambayo ingevurugika pale.
King kama mwaga pesa. Sababu Diamond mpaka hela alikuwa ameenda nayo akaona sasa hapa nitaibika. Alitoa zile milioni kadhaa akasema begi langu liko wapi? Kwamba na begi ambalo lina dola tu. Diamond ana sifa.
Anasema lile begi langu la dola liko wapi?
Limeshafika, lipo njiani. Fumbwe anakuambia liko njiani boss.
Doni Fumbwe.
Doni Fumbwe Mkubwa Fella.
Msalimie. Kidoti.
Alafu nilikuwa na Sallam SK sijamuona, alikuwepo ametoa.
Salamu sikumuona.
Kuna hivyo hao watu hawakuwepo.
Salamu sikumuona.
Sallam SK na Babu Tale.
Salamu na Babu Tale.
Yaani kuna watu
Au kidogo au labda kama alikuwepo basi sikubahatika kuwaona mimi, lakini
lakini wale ni watu wakubwa, lazima angeitwa pale mbele. Kwa sababu pale walipoitwa Wasafi wote ndio ilikuwa inatakiwa waonekane pale na wao, lakini walipoitwa Wasafi wote walienda kina
lakini hawakuonekana. Angalia Lava Lava, Lava Lava, Dulla Makabila, Diamond mwenyewe, Queen Darleen, Zuchu, mfanyakazi ule wa Refresh, nani mwingine hapo?
Lava Lava, Dulla Makabila, Diamond na baadhi ya wafanyakazi. Yule, yeah. Walikuwa wachache tu.
Walikuwepo wachache wachache, lakini wale hawakuonekana, wakina Ken, wakina Liza, wakina Kadomomo, wakina nani, Doni Fumbwe.
Baadaye kama Kenny akawa ameitwa baadaye na Diamond, Ricardo Momo. Don Fumbwe.
Sasa kwa kweli ni furaha ambayo ilikuwa inaendelea sana jana. Sasa moja kati ya video bwana ambayo ina trend sana mitandaoni ni hii ambayo inamuonesha Zuchu akikata kiuno.
Zuchu anakatika hatari bana. Unajua Zuchu naye kanaga ni kastaarabu, kumbe kameshaanza kupindua meza. Unajua sisi kuna ngoma moja ya Shilole, nyimbo moja ya Shilole inaitwa Pindua Meza.
Kupindua meza maana yake nini bwana?
Yaani unageuza meza hivi unabadilika akili, yani sasa unakuwa mtu mwingine kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kameshabadilika sasa hivi. Kanakata mauno.
Kata viuno tali.
Nimeweza kuonea kwenye wimbo ule wa Mauzauza. Kanakata ni hatari ule, ukiangalia Zuchu amebadilika na kata unasema mtoto yeye mashallah.
Zuchu alikuwa na stoa vile.
Sasa hivi anajana.
Ni kama Kanandi kwa hiyo kata kata.
Ya ile kwenye ngoma yake ile ya wimbo wake na Harmonize, acha lizame.
Hata kwenye huu wimbo tu ambao ameimba na hii na Harmonize.
Kana tikisa kidogo hivi watu wanachanganyikiwa. Mpaka BASATA akasema njoo. Na wewe challenge yako nayo unaanzisha na wewe ukiwemo utasababisha matatizo. Vitu kama vile bana. Of course sasa hivi amebadilika tunamuona.
Zuchu bwana, sasa hivi bwana unaona bela bwana irusha juu kidogo.
Kidogo akashtua. Watu wanaanza kusema wala Mondi kafanyeje, mara Mondi unajua walivyoingia na kushuka kwenye gari wote wakapiga picha wote, watu wakasema acha tuone, acha tuwape muda.
Unajua sasa hivi Mondi hana nali.
Hana mke wa ubavu, na yule naye yule mtoto yule Zuchu naye hana mtu.
Hana mtu wa ubavu wake. Ndio ka size yake. Wengine afu yule pia Zuchu hana mtu.
Hana mtu.
Sasa atembea na dadake, atembea na Queen Darleen.
Sasa Zuchu atembee peke yake, apige picha peke yake.
Wakati kuna bla zake ambaye hana mtu.
Hapana bwana.
Kwa maana yake kidogo anakuwa anashikana kutoka I am Zuchu asante na
Yaani yule manake ni baba na mtoto.
ya baba na mtoto. Kwa anamshika pale.
Labda kuna mengine hatujui, ya Mungu ni mengi.
Shangaa meza inapinduliwa. Ya Mungu ni mengi, afu muda unakwambia muda utaongea. Ni swala la muda tu.
Time will tell.
Ni swala la muda tu. Kuna jamaa tu anapenda sana kutumia hilo swala kuongea kwamba ni swala la muda tu hili. Itafika muda mambo yatakaa poa. Kwa bana ndio hivyo bana, ni swala la muda tuachie hawa.
Tuachie tuje tuone kwamba, lakini kiona anapokikata hivi kweli Mondi anaona tu, mtoto wewe, mtoto hapa, mtoto bwana.
Hatari sana. Anakata of course. Unajua kanakata eh? Kanakata sana. Ucheki hapo ukiona nini kama mpaka kanavuta dela hivi ya afu kanajiachia.
Kajuu kidogo, pandisha juu.
Yeah, of course ndio hivyo bana. Jana ilikuwa ni amsha amsha. Naona dada mwenye kamimba mama Kijacho naye alikuwa na shangwe la hatari.
Kwa na shangwe la hatari sana.
Tunamwongea Queen huyu, Queen Darleen alikuwa na mzuka wa hatari, anatamani amke lakini tumbo ndio limeshambana, limeshashikilia roho.
Queen Darleen.
Yaani tumbo limeshikilia roho. Ukicheza vibaya tu unaweza kuanguka pale chini ukamwaga lazi. Sasa hapo inakuwa vitu vingine.
Kwa maana yake unacheza kwa staarabu.
Alikuwa anapiga kelele hatari.
Si furaha.
Furaha ile yani.
Dadake bwana naye kapata mume bwana. Unajua ni furaha.
Anaolewa mdogo wake.
Ya yule mdogo wake.
Mdogo wake ya. Japokuwa Diamond ni mdogo kwa Esma ya.
Unaona?
Lakini kwa Darleen ni 85 yule ujue. 85 ni mkubwa sana.
Amkula chumvi bwana.
Miaka 35 sasa. 35?
35 wewe.
Ya, mkubwa, mkubwa hatari.
Anamfukuzia Zari.
Wakabiana ya. Zari ana 30 na kitu kwa miaka 4 tofauti. Ni mkubwa sana kikweli, mkubwa Queen Darleen. Ndio hivyo bana, jana ilikuwa ni party la hatari, watu wamefurahia na wameenjoy sana.
Ya Diamond naye nilikuwa naona atikisa kichwa tu kama kawaida.
Jana Diamond bana alikuwa na furaha sana.
Mdogo mdogo.
Alikuwa na furaha sana. Anakwambia jambo moja huanzisha jingine. Ameolewa dadangu. Inshallah bana, wasema kwamba
Unajua kwa Diamond hata kwa nani pia akalisemaga hivyo hivyo.
kwa Queen Darleen.
Kama bwana molewa dada yangu, tumemwona Romy Jones kaoa, Ricardo Momo kaoa, meneja wangu wote wanawake, kina nani Mbosso, na mimi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia.
Kwa hivi Diamond unajua bana, wanasema kwamba ndoa ina mtihani mingi. Hivi nikioa bila ndoa sitakuwa na hiyo mitihani au yani kwamba ndoa bana ina mitihani mingi. Je, nisipooa bila ndoa sitakuwa na hiyo mitihani?
Na anasema hivyo.
Sasa watu wanasemaga ndoa ina mitihani mingi. Sasa nisipooa bila ndoa hakuna hiyo mtihani ya yani kupigwa pigwa nini, kupigana na mke wako haitakuwepo.
Kwa tu katika mahusiano.
Ya, kwa sababu hata Diamond amesema, unajua wanasema kwamba ndoa ina changamoto, ina mitihani mingi, japokuwa mimi sijawahi kuingia, lakini naomba tu muivumilie. Sasa Diamond kuja kuangalia amekaa na Zari miaka, amekaa na Tanasha mwaka, umeona?
Lakini wote ilikuwa ni mgogoro.
Ilikuwa anakwambia ile yani hajawahi kuingia kwenye ndoa. Ya, maana yake yani ukishafunga ndoa ndo migogoro, au hata ukikaa tu na mwanamke ndani tu, kwa sababu Diamond anasema kuna migogoro pia, kwa sababu Diamond anasema
Kuna migogoro pia. Kwa anasema ndoa ina changamoto nyingi japokuwa mimi sijawahi.
japokuwa mimi sijawahi kuingia, unasikiaga wanasema kwamba ina changamoto, ni baada
Diamond alikuwa katika mahusiano tu labda.
kwa unajua mtu unakaa naye mwaka mzima na mtu aliyefunga ndoa akakaa naye miezi miwili. Kwa hiyo mwenye miezi miwili atakuwa na migogoro sana kuliko hapa ambao umekaa naye hamjafunga ndoa lakini mpo upo tu, yani leo upo naye unalala naye hivyo kila siku. Diamond akamwambia mimi sijawahi kuingia kwenye ndoa lakini nasikia kuna changamoto.
Na ndio maana labda mchizi anaogopa.
Anaogopa kuingia kwenye ndoa sababu kuna changamoto kama zile.
Alafu hadi sasa hivi unajua bado hajapata dem bwana. Jana anafanyia interview anaulizwa bwana utaoa lini? Akasema mi bwana nani, mi bwana nani. Anasema mi bwana akitokea mwanamke akanipenda namuoa.
Kwa yeyote.
Kama manake hana
Sasa wanaompenda ni wengi sana, wengi mno.
kina Gigy Money, kina Amber Lulu.
Sasa ukisema kwamba hivyo unaweza unajua mtu kama yule ambaye ana title ana jina, watu wengi anamlilia. Kuna watu ambao kutoka hadi nje ya nchi anatamani kuwa na Diamond, kwa ni wengi sana kiukweli.
Kweli.
Sasa ukisema kwamba hivi akitokea yeyote, wapo wengi sana. Hata akisema kwamba kama anataka tu test aseme kwamba hivi, I say mimi kesho natafuta mwanamke wa kuoa, tukutane uwanja wa Jamhuri, uwanja wa Uhuru, na nataka nichague mwanamke. Watatokea shule nzima. Shule nzima wasichana wanawake wengi mpaka vitoto vidogo miaka 12, na umejaa nini huyu mimi watafungwa watu. Changamoto sana kiukweli. Vitu kama vile yani ni hatari sana yani.
Hatari ya.
Asikwambie mtu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.